Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo tuko na hiki kitu ambacho kinaendelea kuvuma na kutrend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na siri kubwa,
Yep. Sawa.
wapi Irene Uwoya anapata pesa.
Maana tunamuona sana anakula bata sana, lakini watu hatujui pesa anatoa wapi. Watu wanasema kwamba kama ni udangaji ndio huu anaofanya Irene Uwoya, kwa sababu anaonekana anaspendi sana maisha. Watu wanaamini kwamba ni mwanaume, na kuna zile video zile ambazo nadhani tumeshawasogezea, alikuwa na Aristotle afu kuna mwanaume kwa pembeni, wakasema kwamba wewe ndio mwanaume anayemwezesha, kwa sababu kuna mwanaume ambaye yuko pembeni yupo naye. Watu wakawa wanasema kwamba atakuwa ndo yeye labda anamwezesha, lakini wote tunawakuta ni wadau ambao wameenda na dada Irene kwenda kula bata, na sio kwamba eti ni mtu wake.
Okay.
Sasa siri ni watu wanatoa pesa, wanajua kina Juma Lokole.
Juma Lokole bwana ameamua kufunguka kupitia kipindi cha Mashamsham. Naona wiki hii bwana wameamua kweli kweli
Wameamua kuzungumzia mastaa.
kuwasha upepo kwa mastaa. So tumsikilize hapa Juma Lokole anafunguka kwamba bwana ni wapi ambapo Uwoya anazipiga pesa zake.
Sawa?
Alishawahi kupitia Irene, eh?
Moja wengine ashe kupitia yeye, lakini pia ni Miss aliyekuwa kwenye Miss Tanzania namba ngapi?
Alishawahi kupitia huko.
Namba 3 ilikuwa yeye.
Namba 3, namba 3.
Alafu juzi
Hizi ndio kipindi kile na kina Wema.
Na kina Wema ya
Okay. Mkumbuke kwamba wote walitoka pamoja.
Yaani wote ni kipindi kimoja, wote wamepitia kwenye umisi wakajulikana zaidi wakiingia kwenye movie, mambo kama hayo.
Okay.
kaeka zile dola kaandika
Dola zile
Kaeka
Uwoya.
Uwoya, alafu nyingine zimetapakaa.
Yaani unatamani kama uingie kwenye simu yake uscreenshot utoke nazo nduki.
Kaka. Jana nimeona anakula huku miguu iko ndani ya maji na vitu viko ndani ya maji.
Ndo bata lile ndugu yangu.
Ndo bata lenyewe.
Okay.
Wanaeleweshana.
Kwamba anakula vitu viko ndani ya maji na yeye miguu iko ndani ya maji, maana kuna kaa kwenye maji. Nadhani hiyo video tumeshasogezea. Ana enjoy.
Lile bata linaitwa Welcome Januari.
Alafu wewe lile.
Januari.
Januari.
Juma Lokole.
Mambo mengi.
Wakati watu Januari wanalia
Wanasota
Na kabla ya Januari kufika alipop mashampagne.
alipo. Alafu sasa sio kwamba anaenda peke yake, alipandisha ndege watu hao watano.
mashampagne. Sita.
Watu sita.
Watano sita wale.
Ndio akina Aristotle.
Aristote Machawa.
Yule alikuwa ameshika nani kamera?
Kamera si Aristote. Kuna shangazi yake, kuna watoto zake
Aristote.
Ila Aristote
wawili. Aristote anakula bata.
anaweza. Sasa Aristote anamuaga vipi mkewe kwamba anaenda kazini au?
Anaenda wapi?
Aristote anaenda kazini, ni kazini kule, unajua
Wanashangaa.
Wanawake wengi wanajiuliza sana ili swali kwamba Aristote unamwachaje mke wako, unaondoka, unaenda kufanya mambo yako, halafu mkeo anaishije, anakuchukuliaje kwanza?
Anamwagaje?
Aristote si mfanyabiashara. Pia anajitangaza kwa njia moja ama nyingine.
Ah.
Sasa sawa kujitangaza, lakini Aristote katoka kwenye ndoa juzi kati.
Mke wake unajua na Irene ni hivi, mabesti.
Kumbe ni marafiki.
Ni marafiki na mke wa Aristote pamoja na Irene Uwoya.
Mke wake na Irene Uwoya.
Sawa, lakini nyumba
Kwa hiyo anajua kabisa yeye ni moja ya pati ya familia.
Yaani wewe sasa hivi wewe hapo unakuwa na mimi sasa.
Familia ile na Dida.
na Dida
Mama Dida, naona unakula bata Dida.
Kwa hiyo mke wako hawezi kushauti.
Sawa?
Hatari.
vijiti, lakini tunachojiuliza sisi ni kitu kimoja. Unajua Dida akisafiri sasa hivi akienda labda Dubai, tunasema kabisa amekusanya pesa zake za mshahara na kazi inaonekana anayoifanya.
Ndio.
Hapo ndo pazito.
Wanaanza kujiuliza kwamba bata.
Classic Boutique anatangaza mashamsham. Akitoka nani labda tuseme Mama Dangote, tunajua kabisa ana miradi yake ambayo anaifanya.
Ndio.
Esma ana Esma Boutique pale. Umeshanifahamu vizuri. Irene, kazi gani inayomweka mahotelini miezi yote hii?
Swali gumu.
Sawa?
Juma Lokole?
Mimi kumjaji mtoto wa kike kitu pesa anapata wapi ni jambo ambalo jamii pia itanishangaa. Unajua mtoto wa kike ni ngumu, hata akiuza sasa hivi ubuyu alafu akawa anakula bata kama Irene anavyokula bata, hutakiwi kumuuliza kwa sababu ni mtoto wa kike.
Utakiwa kumuuliza, unamuuliza wewe kama nani?
Sawa? Kwa maana yake mtoto wa kike akila bata haitaki kumuuliza kwa sababu wewe mwanaume unaweza kumuuliza mwanamke atoa wapi hela.
Hatakiwi kumuuliza sana.
Kwa maana yake hapo yule ni mwanamke. Yaani mwanaume ndo anaweza kuuliza hela anatoa wapi. Mwanamke haulizwi kwa sababu ni mwanamke. Kwa sababu gani ni mwanamke haulizwi? Anaweza kapata bwana ambaye ana pesa akawa anamwezesha, akawa na kwa ukianza kujaji anatoa wapi pesa, basi unaonekana wewe kidogo hauko understand.
Uza ubuyu Babu Idi, alafu ule bata vile uendeshe mipira mikali, mimi nitashangaa Babu Idi pesa umetoa wapi wakati biashara yako ya ubuyu tunaijua.
Kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Maneno kwa mtoto wa kike si jambo la maswali mengi leo tutapata jibu kamili. Tumeongea na Irene Uwoya Wenyewe simu zimeita, tumempigia Irene Uwoya.
Mbona kama hii unaipeleka Haraka haraka.
Haraka haraka.
Tunapeleka haraka haraka Irene Uwoya.
Wameanza kumsikia Juma Lokole.
Okay. Juma Lokole. Eleweki, aminiki.
Ehe.
Sijaelewa. Wao wote wa kwenye ndege hapa.
Irene ana
Taratibu, taratibu tu.
Ana mtu mzito.
Ana mtu mzito.
Ndio yale.
Ile ambayo tulikuwa tunaambiwa mara ana kiongozi mkubwa, rais wa nchi fulani ambao sisi hatuwezi kuitaja kwa sababu hatujawahi kutajiwa, ila ni nchi jirani. Kwa hiyo kama nchi jirani maana yake inawezekana ni Jumuiya ya Afrika Mashariki tu hapo.
Mimi naijua.
Unajua?
Nitaje?
Hapana ndugu yangu. Unaweza kusababisha taharuki kubwa sana, utapigwa risasi. Utapigwa risasi.
Ehe.
Ambaye anampatia pesa. Ni ndio tunarudi pale pale, mtoto wa kike kuuliza pesa anatoa wapi ni kosa la jinai.
Mtu mzito vipi, wa hapa kwetu au mtu mzito
Sio wa hapa kwetu.
Ni wa wapi, wa wapi?
Sasa mbona kama huyu unamlilia?
Sasa mbona huyu kama kuna
Mbona kama unamlilia?
Irene Uwoya anatembea na kigogo mzito.
Dida, nimeuliza swali moja, anaanza siwezi kumjaji mtoto wa kike.
Kigogo mzito. Basi tuishie hapo.
No, sisi hatumjaji. Tunachouliza tunawakilisha maswali pia watoto wa kike wenzie
Ah, haya bwana.
Sawa?
na watoto wa kiume waliopo pia ambao mashabiki zake kama
Na ndio maana tunasema hivi, tumieni mitandao ya kijamii ni vizuri, watu wanawaona.
Tuende.
Tumieni mitandao watu watoto wa kike.
Mitandao vizuri ya kijamii watu wanawaona.
Ehe.
Sawa?
Kama ni mtoto wa kike, tumia vizuri mtandao wa kijamii, watu wanawaona.
Ina maana Irene katumia mtandao.
Vizuri kabisa, kacheza pati yake vizuri inavyotakiwa na kazi zake.
Kafanyaje? Yani?
Yule sio si picha anazopiga zile, ipo hivi ipo hivi na
Kafanyaje? Kwa hiyo huyu
Yule kigogo akawa amecheki.
Kwa maana yake Juma na shauri watoto wa kike mtumie vizuri mtandao wa kijamii. Maana yake unapoposti picha ujue kama hii picha inaenda duniani, watu wanaenda kuniona wakubwa na wadogo, watoto maskini na matajiri, wembamba na wanene.
Watu wanakuona.
Kwa hiyo acha niwe makini sana.
mtu mzito kamuona kwenye mtandao.
kamuona kwenye mitandao na kazi yake anayofanya, si uongo movie yule.
Dida hajachanganua vizuri.
Hem, tumwache kwanza.
Huyu ngoja kwanza Dida ngoja kwanza nataka uchanganue.
Wewe unataka nichanganuaje?
Usitake kurukaruka kama maharage hayajaiva. Tulia.
Sawa?
Umeshanifahamu vizuri. Hizi ni za ndani. Umechukua asala ushapiga sana, tulia kwanza.
Unataka nichanganue vipi?
Cha moto hapo kitu kimoja. Dida au kidogodogo au akiposti picha Dida hapo amevaa viatu fulani hivi, kusema ametumia mtandao vizuri, manake kuna watu wa mavazi watamuona, kuna watu wa matangazo watafanya watamuona. Sema ametumiaje mitandao, manake matangazo hatuyaoni.
Wewe babu Didi.
Eti sema ametumiaje maana matangazo?
Mtandao wa kijamii kwenye matangazo hatumuoni, kwa sababu kama umependeza kwenye utakuja uvalishwe kwenye nguo utangaze hili si nguo nzuri inapatikana kwenye nini, kwani hatumuoni.
Yeye huyu hajamuelewa Juma Lokole.
Yani, ameelewa lakini anataka ufungue vizuri kwamba unapoposti piga picha za kutega wanaume, yani ndio unachotaka afunguke.
Okay.
Kutumia Dida, si unaposti picha kila siku.
Na post.
Kuna mtu sasa hivi anakufikiria kutokana na zile picha zako.
Sijui kama yupo.
Anataka kukuoa. Dida, mpaka unaonekana mitandao inasaidia hii jamani. Watu wanaolewa kupitia mitandao ya kijamii, wanawekwa ndani kutoka.
Labda Facebook.
Okay?
Lakini yote na yote Juma Lokole anasema kuna kigogo amejiweka pale na yule kigogo amempatia wapi?
Ambaye anamwezesha mitandaoni. Kwa hiyo alikuwa anaposti akasema kwamba mtoto mali safi sana.
Mitandaoni, Insta kule.
Kwa zile dola zote ni za kigogo. Sawa?
Sasa kama nani pia alimuonea huko huko kwenye mambo ya movie.
Mamuvi ya mzazi mwenzie.
Hawakukutana kuzaliwa sehemu moja mara kwanza nini na nini.
Yeah. Kwa hiyo mamuvi na mitandao ya kijamii ina boost.